Hebu kwanza nivae miwani. Jamani. Hey, ukisikia kuna mama kuna nazi kushoto kulia kuna ili mradi umekuna. Sasa nazi tunaenda kumkunia Haji Manara, kakaangu Haji Manara Cheche, assalamu alaikum. Mungu akupe afya na nguvu tele. Hongera kwa kupata kichuna. Lakini nyinyi niwaambie vipi wa Mbeya? Kakaangu Haji Manara hakutangaza kwamba huyu ni mwanamke wake. Nyinyi tu mnajumlisha na kutoa na kugawanyisha. Haji yeye kasema yule jamani ni designer wake, anampangilia pangilia nguo. Lakini designer hata kwa Rushaina alisema assistance, mwisho akawa assistance in law, assistance in wife. Na huyu naye sasa hivi kaja nani kama modo. Mama we. Subiri nimuulize ndugu yangu Noeli, huyu modo. Modo unavyomuona anafaa kwa modo? Yaani huyu sio modo. Huyu anamwandalia Haji Manara nguo. Lakini Haji Manara kaka yangu yuko vizuri sana. Mimi napenda toa kitu mwanamke mzuri kuliko aliondoka, kuliko Zailisa. Ni kazuri kabinti kazuri, alisahau tu kuedit mkono, lakini ni mzuri, nimemuona live. Very beautiful kuliko Zai. Zai mwenyewe kichwa kinamuuma, anajikaza tu. Hey, Arham, salamu alaikum. Umeshindaje? Mzima eh? Karibu katika ulimwengu wa Mbeya, karibu katika ulimwengu wa watu safi kabisa, watu ambao tuliobarikiwa tunaweza tukaenda peponi kwa kusema ukweli. Jamani, sasa fusho liko hivi. Kwa huyu designer kaka yetu Haji Manara, bibie Alham, anaitwa Alham Hamisi. Sima nilewa? Anaitwa Arham Hamisi. Jina lake la ukoo, la ukweli. Sasa Wambea jamani, huyu mtoto, maana sio mtoto, ni binti. Kashatimiza miaka 18 na kupitiliza. Huyu binti ameolewa Tanga. Kama kaka Haji sijui kwa unajua, sio kama hujui, mimi ndo ninakwambia sasa hivi. Huyu binti kaolewa Tanga na bwana mmoja anaitwa Hilali Hamadi Salim. Msiniulize jina lake nimelijuaje. Bwana huyu anaitwa Hilali Hamadi Saidi, ndio mume wake wa halali aliyempigia goti mjini Tanga mkoani huko. Upo? Haya, ila kama unabisha wewe si unakaa barabara ya 15 wewe Tanga na mume wako, na mpaka sasa hivi ninavyoongea hujapewa talaka, ila sasa unataka kuikimbia ndoa uje uwe mjini. Unaambiwa kaka watu hatakiwi katika ndoa. Familia ya mwanamke haimtaki baba wa watu, na baba watu yuko daa, anamtafuta mkewe. Kaja kwenye biashara zake za ujenzi sijui na nini na nini, lakini anamtafuta mkewe. Mke umjini anaupenda, amtaki tena mume wake. Mama kamshikilia kibamba tibosi anayemvalisha kakaaji. Mtoto sema na ndoa yako. Mtoto tulia na ndoa yako. Hey! Dada yangu tulia na ndoa yako. Lakini inaweza kaa ndo ndoa yake ya mwisho akatulia kakaaji. Sasa kama hajapewa talaka inakuwaje? Mimi hapa nimejiuliza, lakini kakaji analea, atampeleka Ulaya sasa hivi, anayepeleka Ulaya. Zai atamisi mbata la Ulaya, maana Haji anaonga kakaji, anapeleka watu Ulaya. Ila rudi kwa mumeo, kwa sababu mumeo anakupenda sana, mpaka toka Tanga anakuja kukutafuta huku. Jamani.